Heri ya Krismasia, mteule wa Mungu. Karibu tena katika saa ya Krismasia. Tutaanza kwa sala pamoja na tafakari ya neno la leo ambalo Mungu anatubariki tutafakari kwa pamoja. Karibuni sana. Heri ya Krismasia. Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye umetupokeza siku ya leo, umetupendelea zaidi hata wakati huu tuwe mbele zako tukinena neno pamoja nawe. Wewe pekee umetupumulia pumzi zako za uzima toka tulipoamka hata tulipo sasa. Ni kwa wema, ni kwa mema yako pekee, ni kwa kusudio lako umetukusudia tena tuwe mpaka wakati huu, na kwa kusudio hilo tu mbele yako tukitafakari, kukutafakari wewe katika Krismasia, huyu uliyemtuma petu akiwa roho wako, akiwa thamani yako, akiwa maisha yako mwenyewe. Kutafakari kwetu ni kuzungumza pamoja nawe. Kutafakari kwetu ni kujitafakari sisi wenyewe, kutafakari moyo wetu, kutafakari maisha yetu ndani yako wewe Mungu muumba wetu. Kutafakari kwetu ni kuimarika kwetu, kuimarika rohoni, kuimarika mwilini, kuimarika katika maisha. Kutafakari kwetu ni kufungua njia zaidi, ni kufungua milango ya baraka na neema, ni kufungua mafanikio zaidi. Kutafakari kwetu ni kupokea uzima, ni kupokea nguvu kutoka pako mbinguni, ni kupokea uweza, ni kupokea mamlaka, ni kupokea uzima na ulinzi wa kweli. Basi e Mungu, katika jina Krismasia, pumzi zako, pumzi za uhai zipumulie ndani ya kila mmoja mmoja popote pale alipo. Kwa kila tunapokutafakari, pumulia pumzi za uhai, nasi tupokee kuwa na uhai mpya ulio uzima wa kweli, uzima wa ishi njema katika mema na wema. Heri ya Krismasia. Leo Mungu anatubarikia neno kutoka kitabu cha Umbika sura ya 125 mstari wa 4. Naye ananena, nitakupumulia pumzi zangu, pumzi za roho wangu, pumzi Krismasia. Na hizo pumzi zimekuwa uzima, kuleta uzima kwa wote na kuleta ufanisi katika yote. Kumbe leo Mungu anatukumbusha ya kwamba saa ile alipotuumba alitupulizia pumzi zake, na hizo pumzi alizotupumulia ni roho wake, na hizo pumzi zilizo roho wake ni pumzi zilizo thamani yake, ni pumzi zilizoumba umbika, ni pumzi zilizo uhai wake, ni pumzi Krismasia, maana yake ni pumzi zilizo nguvu na uweza wake, ni pumzi zilizo utashi wake, ni pumzi ambazo zina maisha yake yeye mwenyewe, ni maisha yake Mungu mwenyewe alitupumulia ndani yetu. Maana pumzi Krismasia ni maisha, ni pumzi za maisha ya Mungu, na maisha ya Mungu ni maisha ya wema. Kumbe hizi ni pumzi za wema. Maisha ya Mungu ni maisha ya mema. Kumbe hizi ni pumzi za mema. Lakini Mungu anasema hizo pumzi za roho wake ni pumzi zinazoleta uzima, ni pumzi zinazofanya uzima ndani ya kila kiumbe kinachopokea pumzi hizo. Ni pumzi ambazo zikishastawisha uzima zinaleta ufanisi katika kila jambo, zinaleta ufanisi kwa viungo vya mwili, zinaleta ufanisi kwa roho wetu, zinaleta ufanisi kwa moyo wetu kufanya kazi katika wema na mema, zinaleta ufanisi wa mifupa yetu, zinaleta ufanisi wa viungo vya mwili kuwa na afya njema, vinaleta ufanisi wa nafsi zetu kuwa na nguvu na uweza, zinaleta ufanisi katika kutawala na kumiliki, zinaleta ufanisi hata katika kazi zetu za mikono, katika biashara zetu, katika ofisi, katika kila eneo, hata katika maisha ya ndoa na tendo la ndoa na familia kwa ujumla. Kumbe Mungu anatupa kilicho thamani, anatupa pumzi zilizo thamani, na pumzi zake hizo ambazo anatubarikia ndizo pumzi ambazo tunahitaji kuwa nazo, tunahitaji kuishi nazo, tunahitaji kuzipokea kila wakati. Lakini Mungu anaposema nitakupumulia pumzi zake, maana yake nini? Maana yake Mungu anakutambua, Mungu anakuthamini, Mungu haangalii sana madhaifu yako, bali anakuhitaji wewe uwe tayari kupokea pumzi zake, maana zikija ndani yako zitakusafisha madhaifu, zitakusafisha makosa yako, zitasafisha mapungufu yako, zitaondosha dhambi na kukustahilisha kuwa tena katika uzima wake, ule uzima wa kweli. Anaposema nitakupumulia pumzi zangu, maanake anakupa uwepo wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapopokea uwepo wa Mungu ndani yako, maanake umempokea Mungu ndani yako, umempokea Roho wake ndani yako, umepokea maisha yake ndani yako, umepokea hekima yake ndani yako, umepokea uhai wake ndani yako. Hivyo na wewe unatwaliwa kuwa sawa sawa na pumzi za Mungu. Maana yake unatwaliwa kuwa sawa na Roho wa Mungu, unatwaliwa kuwa sawa na moyo wa Mungu. Hivyo ambavyo Mungu aishivyo ndivyo unavyotokea kuishi. Tunajua Mungu anaishi akiwa ni wema na mema pekee. Kumbe anapokupumulia pumzi zake, na sahihi anaendelea kukupumulia pumzi zake, maana yake anakupumulia yale maisha ya wema, ili utoke katika maisha ya dhambi, utoke katika maisha ya kukosa msamaha, utoke katika maisha ya mapungufu, uje katika maisha ya wema, uje katika maisha ya mema, maisha ambayo hakuna mwanadamu anayekusukuma, bali ile pumzi inayopumulia ndani yako inakujenga na kukufanya utembee kwa wepesi, upate mwendo mpya, upate dira mpya, upate msukumo wa ndani yako ulio msukumo wake Mungu kweli. Anatupumulia pumzi zake, maana yake anatupumulia uhai wake, maana ndani ya pumzi za Mungu kuna uhai wa Mungu. Anapotupumulia uhai wake, anapumulia maisha yetu yanakuwa na uhai, anapumulia roho yetu anakuwa na uhai, anapumulia mipango yetu inakuwa na uhai, anapumulia biashara zetu zinakuwa na uhai, anapumulia kilimo kinakuwa na uhai, anapumulia hata mifugo tunaowafuga wanakuwa na uhai. Mtu anapopoteza pumzi za Mungu, amepoteza uhai wa Mungu. Anapopoteza uhai wa Mungu, kila anachokiendea kinakuwa kina mashaka, kinakuwa hakina ustawi mzuri. Atafungua biashara itakufa, atafungua huduma itakufa, kwa sababu ule uhai wa pumzi za Mungu haupo ndani yake, hautembei ndani yake kuiendea biashara, hautembei ndani yake kuiendea kazi, hautembei ndani yake kuendea maisha ya kawaida. Kumbe Mungu anapotupumulia pumzi zake leo, anatupumulia uhai wake ili tufanyike kuwa ndani ya uhai wake na uhai wake ufanyike kuwa ndani ya uhai wetu. Uhai wa Mungu unapokuwa ndani ya uhai wetu, tunazaliwa tulio na uhai wa afya njema, tunazaliwa tulio na uhai ambao hauna magonjwa, tunazaliwa tukiwa na uhai unaostawisha amani, tunazaliwa tukiwa na uhai unaostawisha furaha ya ndani yetu, tunazaliwa tukiwa na uhai unaostawisha baraka na kutengeneza mikondo ya baraka ndani yetu na kuieneza ile mikondo ya baraka kwa yote yanayotuzunguka na vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo leo, mwana wa Mungu, mpendwa wa Mungu, Mungu anatupendelea zaidi kutupumulia pumzi zake, anatupendelea zaidi kupumulia uhai wake ndani yetu.
Kwa hiyo neno hili tunaona Mungu anatubariki ili tulifanye kuwa mazungumzo yetu na yeye, tulifanye kuwa sala yetu. Na tunapolifanya kuwa sala yetu, ndipo tunapolifanya kuwa uhai, ndipo tunalolifanya kuwa maisha yetu, ndipo tunapolifanya kuwa ule uzima wa kweli ambao Mungu ametuahidi ya kwamba anatupokeza. Basi mwana wa Mungu, tutanena neno hili tukitumia neno anasema, nitakupumulia pumzi zangu. Kwa maana Mungu ameagiza, naye ameahidi kwamba yu tayari kutupumulia pumzi zake. Basi ni wakati wako sasa wa kuipokea pumzi ya Mungu kwa kunena hivi: E Mungu muumba wangu, nipumulie pumzi zako ndani yangu. Pumulia pumzi zako ndani ya roho wangu. Hizo pumzi za roho wako ziwe pumzi za roho wangu. Pumulia kwa wingi, pumulia kwa wingi pumzi zako ndani ya roho wangu. Pumzi zako ni Krismasia, yaani nguvu na uweza na utashi wako. Pumulia Krismasia, hiyo nguvu yako, huo uweza wako, huo utashi wako ndani yangu. Hivyo unavyonipumulia wewe pekee, e Mungu muumba wangu, nifanye niwe nguvu yako, nifanye niwe uweza wako, nifanye niwe utashi wako. Na hivyo unavyonipumulia pumzi zako hizo zilizo nguvu yako, hizo zilizo uweza wako, hizo zilizo utashi wako, unitwae katika uzima wa kweli. Niwe kwa uzima, nitembee kwa uzima, niishi kwa uzima. Ndani yangu niwe na uzima, ndani ya mwili niwe na uzima, ndani ya viungo vya mwili niwe na uzima. Tena kwa pumzi zako, hivi unavyopumulia ndani yangu, nipumue pumzi za uhai, ziendee biashara yangu, biashara yangu ipokee uhai. Nipumulie pumzi za uhai, zipumue ndani yangu, zipumulie kwenye kazi yangu, kazi yangu izae faida, kazi yangu izae faida. Nipumulie pumzi zako, hizo pumzi za ushindi, ili nipate kuwa mshindi. Kila ninapokanyaga niwe mshindi, kila ninapogusa niwe mshindi, kila ninapotazama niwe mshindi. Kwa pumzi zako e Mungu, hizo unazonipumulia ndani yangu ziwe uhai, ili niwe kwa uhai wako. Mimi roho wako niwe kwa uhai wako, mimi moyo wako niwe kwa uhai wako, mimi sauti yako niwe kwa uhai wako, mimi mwili wako niwe kwa uhai wako, mimi maisha yako niwe kwa uhai wako. Na hivyo e Mungu, ninavyokuwa kwa uhai wako, kila ninachokiendea kipokee uhai. Ninapoendea maisha yangu, maisha yangu yapokee uhai, yawe uhai unaoishi na kuzaa baraka. Ninapoenda ofisini, ofisi yangu ipokee uhai, uhai unaostawisha amani, uhai unaostawisha afya njema, uhai unaostawisha upendo, na wote katika ofisi yangu wapokee uhai huo. E Mungu, hiyo pumzi yako iliyo hai, hivyo unavyoipumulia ndani yangu, ipumulie kwa watoto wangu, ipumulie kwa ndoa yangu, na ndoa yangu iwe kwa pumzi zako, pumzi za uhai.
Ndoa yangu iwe kwa pumzi zako, pumzi za uhai. Mahusiano yangu yawe kwa pumzi zako, pumzi za uhai. Kila penye madhaifu, kwa pumzi zako madhaifu yametoweka. Kwa pumzi zako madhaifu yametoweka. Kwa pumzi zako madhaifu yametoweka. Ee Mungu, zidi kupumulia ndani yangu. Pumulia pumzi zako, pumzi za uzima. Pumulia pumzi zako, pumzi Krismasia, hizo pumzi za maisha yako, ili nipokee maisha yako. Maisha yako ni yaliyo wema, nipe maisha ya wema. Maisha yako ni yaliyo mema, nipe maisha yaliyo mema, nipe maisha yaliyo mema. Pumzi zako ni matendo yako, e Mungu. Pumulia pumzi zako ndani ya matendo yangu, niwe kwa pumzi za matendo yako. Pumulia pumzi zako ndani ya pumzi zangu, e Mungu, niwe kwa pumzi za matendo yako. Matendo yangu yawe mema, matendo yangu yawe mema. Kwa pumzi zako, hivyo unavyonipumulia, unanipumulia tabia zako, tabia za wema, tabia za wema. Tabia zangu ziwe wema, tabia zangu ziwe wema. E Mungu, nipumulie pumzi zako, pumzi Krismasia, pumzi Krismasia, pumzi zinazotenda uzima. Pumulia pumzi zako ndani ya mifupa yangu, pumulia pumzi zako ndani ya damu yangu, pumulia pumzi zako ndani ya kila mfumo wa mwili, pumulia pumzi zako ndani ya kila tabaka la mwili, pumulia pumzi zako ndani ya mawimbi yangu, pumulia pumzi zako ndani ya kila tabaka la kivuli changu. Na hivyo unavyopumulia pumzi zako, e Mungu, unanipanga upya, unaniweka sawa sawa na kusudio lako ulilonituma kulifanya duniani. Pumulia pumzi zako, e Mungu, ndani ya familia yangu, ndani ya familia yangu. Pumulia pumzi zako ndani ya wazazi wangu, ndani ya baba yangu, ndani ya mama yangu. Pumulia pumzi zako ndani ya ndugu zangu, hao walio kaka wapumulie pumzi ya uzima, hao walio dada zangu wapumulie pumzi za uzima, hao walio wadogo zangu wapumulie pumzi za uzima. Hivyo unavyowapumulia, fungua maisha yao, fungua njia zao, fungua baraka zao, fungua milango ya njia zao, fungua mikondo ya neema, fungua mikondo ya baraka. Wafungue waone njia mpya, waone ufahamu mpya, waone utambuzi mpya, waone ujuzi mpya, waone upeo mpya. E Mungu, wapumulie pumzi zako, wapumulie pumzi zako, wapumulie pumzi zako, wapumulie pumzi zako. Pumulia pumzi zako, e Mungu, ndani ya nyumba hii ninayoishi. Pumulia pumzi zako ndani ya nyumba hii ninayoishi. Pumzi zako zinasafisha, zinatakasa. Kwa pumzi zako safisha nyumba yangu, safisha nyumba yangu, safisha kila kona, safisha paa la nyumba yangu, safisha madirisha ya nyumba yangu, safisha milango ya nyumba yangu, safisha sakafu ya nyumba yangu. Kwa pumzi zako, e Mungu, nyumba yangu hii ninayolala iwe salama. Pumulia kitanda changu kiwe salama. Pumulia kila ninachotumia kiwe salama. E Mungu, Pumulia pumzi zako, pumulia pumzi zako ndani ya jiko langu. Hapa ninakopikia, pumzi zako zitawale. Hapa ninakopikia, pumzi zako zitawale. E Mungu, pumulia pumzi zako ndani ya ardhi inayonizunguka. Pumulia pumzi zako, pumzi za uzima, pumzi zinazokomboa, pumzi zinazokomboa, ili ardhi yangu yako nimekombolewa, ardhi imekombolewa, kila masumbufu yamenyamaza kwa pumzi zako. Ninakuasante e Mungu, kwa maana unanipumulia pumzi zako. Zidi kunipumulia pumzi Krismasia. Pumzi zako ni utawala wako. Njoo ndani ya utawala wangu, niwe mtawala, niyatawale maisha yangu, nitawale kazi zangu, nitawale eneo langu, nitawale kila kusudi ulilonipa liwe langu. Pumulia pumzi zako zilizomiliki, ili nipate kumiliki, nimiliki yote yaliyo yangu ninayostahili kumiliki. Nimiliki maisha mema, nimiliki maisha yaliyo bora, nimiliki familia iliyo bora, nimiliki kazi iliyo bora, katika jina Krismasia. E Mungu, nitendee, nitendeke. Heri ya Krismasia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunahitajika kuzungumza na Mungu ili neno alilotupokeza liwe na uhai. Tunapolisoma neno, nitakupumulia pumzi zangu, pumzi za roho wangu, maanake Mungu ametuahidi atatupumulia pumzi zake. Na hivyo ambavyo tumeziita pumzi za Mungu kwa pamoja, ndivyo ambavyo pumzi za Mungu zinapumulia ndani yetu. Na kila unapokuwa unaita kwa kumaanisha, utaisikia hali ya ndani yako ikizidi kubadilika. Pale ambako ulikuwa na mashaka, utaanza kuona mashaka yanaondoka. Pale ambako ulikuwa umekosa amani, utaanza kuona amani inastawi. Pale ambako kuna kiungo kilikuwa na maumivu, sasa unapoita pumzi, kadiri unavyoita kwa unyenyekevu, kwa utulivu na kwa imani, utaona viungo vya mwili ambavyo vinaanza kuachia na kuwa na afya njema. Ulikuwa una mgogoro kwenye ndoa, unapoita pumzi ya Mungu kwa imani, hivi tulivyoita, ukazidi kuita kwa kumaanisha ikaenda kwenye ndoa yako, utashuhudia amani imestawi katika ndoa yako. Unapoita pumzi ya Mungu ikapumulia ndani ya viungo vyako, yawezekana wewe ni mwanaume viungo vyako havifanyi kazi sawa sawa. Yawezekana wewe ni mwanamke unapata maumivu kwenye kipindi cha hedhi, unatafuta mtoto unakosa. Unapoziita pumzi za Mungu zikapumulia ndani ya mfumo wako wa uzazi, zikapumulia ndani ya kizazi, zikapumulia ndani ya mirija ya kizazi, zikapumulia ndani ya mayai, zikapumulia ndani ya ume, unapokea kuwa mkamilifu na unakuwa kwa uzima wa kweli. Yawezekana wewe una hitaji lako ambalo unamhitaji Mungu. Unapoziita hizi pumzi zikapumulia ndani ya lile hitaji lako, manake papo kwa papo unaanza kulipokea. Utalipokea kwa kuona ishara, utalipokea kwa kuona alama kwenye maisha yako. Yawezekana biashara yako haiendi vizuri, kuna nafasi ya kulia, una nafasi ya kuita pumzi za Mungu apumulie ndani ya biashara yako, ili kila kilicho pumzi bandia, kila kilicho giza kinapokutana na pumzi za Mungu ulizoziita kwa imani na kwa wema na mema, hicho kilicho bandia kitatoweka chenyewe pasipo hata wewe kuhangaika. Biashara imekosa wateja, mwambie Mungu apumulie pumzi zake ndani ya biashara yako. Mwambie Mungu awapumulie wateja wako pumzi zao, ili wateja waende wakapate mafanikio, waende wakapate baraka. Wanapopata baraka, wanapofanikiwa, ndivyo wanavyokuja kwenye biashara yako, na wewe utapata neema na kustawi zaidi. Yawezekana una mgonjwa yuko hospitalini, anaugua, yuko nyumbani amelala, hujui ufanye nini. Mungu anakupa kibali, ita pumzi zake kwa nguvu yako, kwa uweza, Ita pumzi, tamka kabisa kama tulivyoamuru hapo na kama tulivyokuwa tukitamka, zipumulie ndani ya huyo mgonjwa, pumulia ndani ya mifupa yake, pumulia ndani ya ngozi yake, pumulia ndani ya mifumo ya mwili wake, pumulia ndani ya roho yake. Na kadiri unavyoita mara kwa mara, mgonjwa wako atapata nafuu na atatoka kwenye kilindi cha magonjwa na atakuwa na uzima wa kweli, kwa maana Mungu anasema na hizo pumzi zimekuwa uzima kuleta uzima. Maana yake pumzi zake ni pumzi zinazoleta uzima. Kumbe ni pumzi zinazokupa uhakika wa uzima, ni pumzi zinazokupa afya njema, zinakuhakikishia kwamba unapoziita katika kweli na kwa imani ya kweli utashuhudia uzima. Tena si kwako tu, bali kwa wote. Maana yake hata kwa huyo ambaye unamuona mgonjwa ameshindikana, yawezekana ni saratani imeshindikana hospitalini, usikate tamaa. Ita pumzi Krismasia, ita pumzi za Mungu kwa imani ya kweli itokayo mbinguni, utashuhudia matokeo. Tena yawezekana ni ufanisi umepungua. Ufanisi unaweza kuwa ni ufanisi katika kazi, ufanisi katika biashara, ufanisi katika tendo la ndoa, ufanisi katika kulea mtoto. Yawezekana umeachiwa watoto unawalea wenyewe. Yawezekana wewe ni baba haupendwi na familia, hauthaminiki na familia. Unapoita Krismasia, pumzi za Mungu zipumulie ndani yako, familia yako itakuheshimu tu. Kama ni mtoto atalelewa tu na atatunzwa na baba yake na mama pia atashiriki kumtunza. Thamani yako itaanza kuonekana, ndoa yako itaonekana, na kila jambo unalohitaji kutoka pa Mungu litapata kuonekana. Hivyo mwana wa Mungu, neno la leo tembea nalo katika wiki hii, ukimtaka Mungu akupumulie pumzi zake, hizo pumzi za roho wake, pumzi Krismasia, na hizo pumzi ni uzima, kuleta uzima kwa wote na kuleta ufanisi. Ninakuasante Mungu kwa wema wako na mema yako. Ninakuasante kwa pumzi ulizopumulia ndani yetu. Umepumulia pumzi zilizo hai wako, umepumulia pumzi zilizo roho wako, umetupumulia pumzi zilizo utawala wako, pumzi zilizo uzima, hizo pumzi Krismasia kuleta uzima kwa wote. Na kila aliyesikia sauti hii ameisikia sauti ya pumzi yako, ameipokea pumzi yako, naye anapokea fanisi katika kila anachokihitaji. Tena anapokea uzima katika kila anapopahitaji kuwa na uzima. Usiku wenu uzidi kupumuliwa kwa pumzi ya Mungu na amani tawale katika jina Krismasia. Heri ya Krismasia.